Vyombo vya habari vinapaswa kwenda kwenye vyanzo vingi. Nendeni actually hata kwenye vitabu. Ugonjwa wa CORONA unajua, ukiusoma historia yake sio mpya. Yaani kuna watu wanafikiria ile COVID-19 kwamba ile 19 kwamba ni 2019 mwaka jana ulipoanza kule Wuhan China. Hapana. Ukisoma historia ya huu ugonjwa, hawa virus wanaoitwa CORONA wamekuwepo kwa muda mrefu sana. Hata yale mafua ya wakati fulani yalitokea China ya SARS, lakini kuna magonjwa mengine mengi yalikuwa na majina tofauti, lakini wataalamu wa science wanasema coronavirus ndio chanzo, ingawa wakati huo haikuitwa COVID. Kwa hiyo vyombo vya habari vinapaswa kwa kweli kwenda katika kuelimisha, kwa sababu lengo liwe ni jema, kwa sababu kama unakwenda kwa ajili ya kuwavuruga watu, kuvuruga dunia, ukaja na utafiti wako ambao sio sahihi, nafikiri hiyo itakuwa shida, sio Tanzania tu, lakini sehemu mbalimbali duniani. Lakini twende tukatrace historia, tuone tafiti za kisayansi wakati huo, wanasayansi walifanikiwa wapi, walishindwa wapi. Lakini kama ulivyosema kwenye mifumo ya afya, na mimi niseme ili watu walifahamu vizuri, kama kuna eneo limewekwa vizuri kitakwimu duniani ni kwenye mifumo ya utoaji wa habari za afya. Ukienda takwimu ya WHO ni kwamba WHO wamechukua kwenye ofisi yao ya Tanzania, ya Kenya, ya Uganda, wana ofisi karibu kila kwenye hizi nchi. Kwa hiyo si tatizo ukitumia takwimu za mashirika yanayothibitika duniani kama WHO au kuna mifumo mingine, kuna mashirika ya afya CDC, USAID, hawa wote wana mifumo ya kuchukua takwimu kutoka kwenye nchi husika. Kwa hiyo la muhimu sasa mwisho wa siku ni kwamba uchukue taarifa kwenye chombo ambacho ni madhubuti, kwenye chombo ambacho kina usahihi wa kupata hizo taarifa. Lakini ndugu yangu, ukute tu kuna gazeti Afghanistan limeandika tu kuna wagonjwa 5,000 Tanzania, ukaandika, mimi sitakuacha hiyo, wala sikudanganyi.